Kwa majina ni Joseph Wamalwa Mutoro, mkaaji wa Bumula, Mabusi sublocation. Hapa nilipo ni kwa boma yangu. Mnapoona hivi boma yangu imezingirwa na miwa, miwa ambayo imepandwa kwa boma yangu, na hii nyumba nimejenga kwa shamba ya baba yangu, ambapo mimi nilipokuwa kazini huko Thika, kuna wale watu waliokuja wakalima kwa boma yangu na wakapanda miwa ikazingira boma yangu. Sasa familia yangu kuishi ni vigumu, mimi mwenyewe kuishi ni vigumu. Familia yangu ikikuja hapa hivi iko na uoga kukuwa attacked na wild animals. So mimi nimejaribu kuzunguka kutafuta usaidizi kwa hii maneno ambayo imefanyika kwa boma yangu, lakini sijapata. Nimeenda mpaka kwa OCS Bumula ambaye anaitwa Patrick. OCS amekuja mpaka kwa ground, but kwa sababu hii maneno muhusika ni bibi ya Wycliffe Ambetsa Oparanya who is CS. Yeye ndiye muhusika wa hii maneno. Amekuja akalima kwa boma yangu, akapanda miwa ikazingira kila mahali. So nikijaribu kutafuta usaidizi kwa serikali, bibi ya CS Oparanya anaingilia kati kuzuilia hii maneno. Sasa mimi naomba usaidizi kwa serikali isikie kilio changu, hii miwa wakuje wanisaidie ili iweze kutoka kwa boma yangu, familia yangu ipate kukaa na amani, wasikae wakiwa na hofu kuwa attacked na wild animals. Na hata saa hii miwa vile iko kwa boma hivi, hii miwa ikishika moto nyumba yangu iko kwa hatari. So naomba usaidizi, serikali wanisaidie kwa hii boma yangu, na ninaendelea kulaani hii kitendo ambayo bibi ya Oparanya, Wycliffe Ambetsa Oparanya CS, amefanya kwa boma yangu. Yeye ametoka huko kwote Kakamega, anaishi kwa boma yake vizuri na familia yake. Amekuja kwa boma yangu, amelima boma yangu mpaka hataki familia yangu ikae, hataki familia yangu ikae na amani. Ameharibu boma yangu, amepanda miwa kila mahali. Hii kitendo nakilaani sana sana sana, na ninaomba viongozi wote wa Bumula, wa Bungoma County waingilie kati, akiwemo mbunge wangu Bwana Jack Wanami Wamboka. Usikie hii maneno na muingilie kati. Huyo bibi ya Wycliffe Ambetsa Oparanya achukuliwe hatua kwa haya maneno, kwa sababu hataki familia yangu ikae na amani.